Naitwa Said Kessy almaarufu Said Kessy Mnyama, meneja wa Jahazi Modern Taarabu. Jahazi nimeweza kusimamia toka mzee alivyorudi mjini. Nilipewa kitu fulani hivi ambacho kama ni zikiwa show za Temeke nyingi nilikuwa nazisimamia mimi, kwa sababu na tuna kempu yetu inaitwa Usher Family, kempu ambayo ya burudani. Kwa sasa masuala yale mengi naachuaga mimi nasimamia. Ujue mzee kama mzee kwenye kazi anajiamini sana, na ndio maana unakuta anafanikiwa. Shida za bendi nyingi zinapotea, wasanii wenyewe kwa wenyewe mnakuwa mjiamini. Unatoa kitu afu unasita, unaona hapa siwezi kutoboa bana, au hapa tuko wengi hapa namna hii hatuwezi kufanikiwa hapa, ngoja mimi nitoke nikaanzishe cha kwangu. Sasa katika bendi moja mwezi kuwa na bendi tatu, unaelewa? Hapo lazima sasa mnaanza kufeli. Mshaanza kufeli sasa, mna kufeli maana kila kazi hampati. Kwa hiyo mtu anaona kazi yenyewe hakuna hapa, ngoja mimi nikafanye mambo yangu. Ndio mwisho wa siku mnaenda kufanya mambo yake, bendi inasambaratika. Lakini sasa mtu kama mzee anajiamini hata anachokifanya. Umeelewa? Kwa sasa mtu akawa uko anajiamini unachokifanya, huwezi kufeli kitu chochote. Hata wewe nadhani ndugu mwandishi unaamini kazi yako, huwezi kufeli. Hakuna tasnia ambayo nyepesi katika kufanya kazi. Kusema bana kufanya kazi nyepesi. Hata Bongo Flava yenyewe una ugumu wake, Taarabu kuna ugumu wake, Singeli kuna ugumu wake. Ila ni utendaji wako wa kazi mzuri ndio utakufanyisha wewe uone kila kitu chepesi. Lakini hamna tasnia iliyokuwa nyepesi. Kila tasnia ina changamoto yake. Ujue Bongo Flava kwanza wanapewa sana kipaumbele. Unaelewa? Hata leo hii ukimchukua msanii wa taarabu na msanii wa Bongo Flava, mtu ambaye mfano hata watu serikalini huko mfano anataka kuchukua kwenye show, anamchukua Bongo Flava, atampa hata milioni 8 9, anaenda kuimba dakika 5 tu kwa CD. Mtu ana bendi live atataka kumlalia ampe milioni 1 au milioni 1,500,000 au milioni 1. Sasa ile inakuwa nayo inachangia kudidimiza mziki wetu, unaonekana mziki wetu hauna maana. Kutokana na kipato mtu unachopata, huwezi kufanya chochote pale ukasema usimamishe mziki wako ukafanya video nzuri. Wewe ushapata milioni 1,500,000, nyuma na watu kama 15. Umeelewa? Huwezi pale ukasema bageni utoe hela kidogo uweke kwa ajili ya kufanya video nzuri au ukafanya nyimbo nzuri. Kwa hiyo hapo utagawana na wasanii wako, ngoma isambe, unasubiria jambo lingine ili mradi upate riziki. Lakini wao mtu anaenda kuimba anapewa milioni 10, anapewa milioni 8, anaweza akaweka milioni 4 pembeni kwa ajili ya kufanya video nzuri, na video ndio inamtambulisha msanii. Mimi siwezi kusema labda serikali au nini, ila kwamba wewe mwenyewe nadhani unatambua hilo kama Bongo Flava ndio imepewa kipaumbele kwa sasa hivi. Alafu taarabu kweli, taarabu ilishuka sana. Hata mzee kwanza alivyoacha muziki tu taarabu kweli ilishuka sana. Lakini sasa hivi toka alivyorudi kwenye game kwamba watu nao wamefanyaje, ndio wanaanza kurudi. Kama unaona sasa hivi matamasha mengi makubwa ya taarabu yanafanyika, ambao alikuwa ashakufa yote yalikuwa yafanyike. Lakini sasa hivi matamasha mengi yamerudi yanafanyika ya taarabu. Kwa hiyo mimi kama meneja umeona bana, tuna chama chetu sisi cha taarabu, tunapambana kurudisha muziki wetu kwenye nafasi yake, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafika ambapo mwanzo ulikuwa namba 1, tutapambana na utarudi namba 1 muziki wetu wa taarabu, kwa sababu sisi tunaupenda bwana.
Ina ukweli wote na bila ndumba kazi haziendi.
Mimi siamini hilo eti kila bila ndumba uwezi kwamba kufanikiwa. Sumbawanga huko ndo wanasifika kwa mambo ya ndumba, lakini unaona kuna msanii wote anatoka Sumbawanga au kuna bendi yote ya taarabu inatoka Sumbawanga. Ndumba ni kufanya kazi iliyokuwa bora, tunga nyimbo nzuri, fanya video yako nzuri, huo ndo uchawi wa muziki. Useme ukae nyumbani tu tutoe nyimbo mbaya tukategemee ndumba. Hiyo kama unasema swala la dua, dua kokote, hata yeye nadhani unapotoka nyumbani unaweza ukajisomea dua unapoenda kazini. Dua kokote unafanya. So lazima tuimbe muziki ufanye nini? Yaani hata unapotoka tu lazima usome dua. Hamna hiyo kwamba kusema meneja anamwajiri msanii. Kama mimi nipo na Mzee Yusuf meneja. Lakini mimi naweza nikasema Mzee Yusuf ndo bosi wangu na msanii. Ndio hilo ndio unasema meneja ndo anataka kufanyaje?
Ajiliwe na msanii.
Aajiriwe na msanii. Sasa mimi Mzee Yusuf ndo bosi wangu na mimi ndo meneja yake.
Naye anapita tu anasema bana mimi bosi wangu huyu, lakini kwamba mimi yeye ndo bosi wangu. Ila mimi ni mtu ambaye yani nawapa sana support watu wa taarabu wenzangu. Yaani wanapohitaji support. Nawapa sana support, nawapa sana support Nakshi Nakshi kina Mauji. Nawapa sana support wote Aisha Vuvuzela. Unaona bana. Yaani wasanii wengi ambao yani wakiniomba tufanye jambo hivi tusaidiane na support, kwa sababu ni mziki ambao upo kwenye damu. Nafanya kazi na Bi Khadija Kopa, nafanya naye vizuri tu. So kama eti kama mimi nipo Jahazi eti kama niwatenge wasanii wengine wa taarabu. Tu msanii ambaye anakuja bana meneja naomba tufanye hivi na hivi na hivi, kiangalia ushafanya kazi nyuma huko. Na tunafahamiana, mimi hatujawahi kugombana. Nafanya kazi. Prince Amigo nafanya naye kazi. Yani katika swala ambalo mimi linanikera ni wasanii kuchukiana, yani wasanii wanakuwa hawapendani. Mimi swala lile linakuwa linaniumiza sana. Yaani si mziki wetu wa taarabu. Unaweza kukaa na msanii wa bolingo anakaa anamchukia msanii mwenzake huyu. Unaweza kukaa na msanii wa singeli anamsemi msanii wa singeli mwenzake vizuri. Unaweza kukaa na msanii wa taarabu amsemi msanii mwenzake wa taarabu vizuri. Hasa mimi kile kitu ndio huwa kinanikera sana, ambapo mziki anakuwa mpendane. Sababu ile ni burudani tu. Kila mtu ana uwezo wake wa kufanya kazi yake. Sasa mkichukiana na kwa ipendezi. Sasa mimi jambo lile ndo linanikera sana. Mimi siwezi nikasema nimtaje nani na nani. Watu wenyewe wanajua ambao wanachukiana. Unajua kumtaja taja mtu nayo inakuwa sio vizuri. Taje bana fulani fulani inakuwa haipendezi. Ila kwamba wasanii wengi hawapendani kwa sababu ninakaa na wasanii. Nishakaa na kila aina ya wasanii. Wasanii wengi hawapendani kabisa.
Usher ni camp ambayo ina support creator nani.
Najua ile lengo la kuanzisha mwanzo ilikuwa kama maskani tu, washikaji wanakaa nini, piga piga story nini hivyo yani. Lakini sasa kila siku zinavyokwenda watu napo si mnabadilika, unaona tukifanya hivi tunapata hivi, tukifanya hivi tunapata hivi. Sisi watu wa burudani bwana, tunaendaenda kwa maburudani, kwa nini tusifanye burudani yenyewe tukazianzisha? Tukaanzisha mambo ya disco disco haya. Mambo yanaenda mpaka sasa hivi Usher Family bado ipo. Wasanii wengi ambao tuliowasupport wanatukumbuka. Yaani mtu hata akakuona, hata kama hajakukumbuka mtu sio mpaka akupe hela fanya nini. Ile heshima tu anapokuona, unamuona kabisa mtu anakupa respect, mwenyewe unalizika. So mtu wewe umemsaidia, hata akikuona hata anakuvimbia, kukusalimia anashindwa hata kukusalimia. Lakini kwa sisi baadhi ya wasanii wengi tuliowasaidia, kweli kila binadamu anakuwa na mapungufu yake. Kuna mwingine anakuwa na matatizo yake, lakini asilimia nyingi wasanii wengi tuliofanya nao kazi tuliowasaidia sisi wanatupa heshima kokote wanapotuona. Yaani heshima iko pale, anajua bana yule kaka mkubwa, bana yule mtu fulani, yule meneja, yule nguvu zangu mimi mpaka nilipofika hapa mimi nguvu zake yule zipo. Anakupa heshima kabisa. Kwamba anatakiwa mziki wasibague, hata kama mtu unabifu naye, utakuwa usibague mziki. Wewe kazi yako pale kwenye media kupiga nyimbo, unakuwa kila nyimbo ya msanii unapiga. So wewe kila siku unaangalia msanii mmoja ndio kumpigia nyimbo hiyo hiyo. Kwanza hata kituo chenyewe unakuwa unakishusha. Majambo yetu tunatafuta. Na wao kwa na majambo yao wasanii wanatutafuta sisi. Tunakaa mezani, tuna keti pale tunamaliza jambo. Hamna msanii wote ambaye anakuja kutaka kufanya kazi na Usher Family akakataliwa. Hawezi kulipa hela, ndio maana unakuta wasanii wanatupenda. Yeye anakuja na idea yake, tunafanya matangazo kila kitu, tunaenda mlangoni. Tunaambia bana kama 50 kwa 50 poa, kama 40 kwa 60 poa, ila kila mtu analizika mwisho wa siku.